Habari zenu, leo utakwenda kujua tofauti ya Marekani au Ulaya, wapi ni rahisi kupata kazi. Kwa hiyo fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kabla ya kusikiliza video hii, subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, share, like kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vingine. Cha muhimu zaidi zaidi na zaidi, subscribe. Bonyeza subscribe, kila video inayokuja kwako utakuwa kwanza kuipata. Kuna tofauti kubwa Ulaya na Marekani. Watu wengi huwa wananiuliza maswali, Ulaya na Marekani wapi ni rahisi ukiingia kupata kazi? Nchi ambayo ni rahisi ukiingia na kupata kazi ni Marekani. Marekani unaweza ukaingia leo, kesho ukapata kazi. Lakini Ulaya unaweza kukaa miezi 3 mpaka miezi 6 mpaka mwaka mpaka miezi 9 ukapata kazi. Kwa sababu nini? Ulaya kuna nchi, kwa mfano Ujerumani, kuna Sweden, kuna nini, mpaka ujue lugha zao huwezi ukapata kazi. Ofisi zingine, nchi zingine watu hawajui Ulaya, nchi, kuna baadhi ya nchi watu hawajui kabisa Kiingereza. Kwa hiyo itakulazimika mpaka usome lugha, na lugha yao itakuchukua miezi 3 mpaka miezi 6. Kama kweli una nia nzuri ya kwenda Ulaya, unaweza uka download app inaitwa Duolingo, utaenda kusoma pale. Kuna sehemu ya kulipia au kutokulipia. Sana sana sehemu ya kulipia ndo nzuri zaidi. Ukilipia pale app yao ya Duolingo ile, kuna lugha zote. Kama una nia labda kuingia Ujerumani, kasome Kijerumani miezi 6 au miezi 3, inafuatana na kichwa cha mtu. Kama una nia ya kwenda Sweden, kasome Kiswedish. Kama una nia ya kwenda wapi, kasome. Kama una nia ya kwenda Norway, kasome kilugha chao huko. Utajua nchi unayokwenda kasomee. Lakini Marekani ukifika leo, kesho unaanza kazi. Pia Marekani, yani hata nani yako ya kuombea maji hiyo, hata how are you, good night, sijui nini, haiwezi kakushinda. Hata kwa vitendo tu, yani ukiongea tu Kiingereza cha hivyo hivyo tu. Ujue Kiingereza ni lugha ambayo mtu yoyote tu anaweza kabahatisha kaongea, tofauti na lugha zingine. Lugha zingine ni ngumu, kama Kinorwe uwezi. Kwa mfano mimi hapa hata Kinorwe siwezi, hata salamu au nchi gani siwezi, lakini Kiingereza hata cha kuombea maji huwezi ukashindwa, hata kumsalimia mzungu how are you huwezi ukashindwa, au good morning mzungu tu atakuelewa. Kwa hiyo nchi ambayo ni rahisi kupata kazi, ukiingia leo kesho unapata kazi ni Marekani. Na Marekani ni taifa kubwa. Pia Marekani kazi ni nyingi, pia mshahara wao ni mkubwa. Sawa, Ulaya napo mishahara ni mikubwa, kazi ni nyingi, lakini taifa kubwa ni Marekani, na ndo nchi ambayo watu wengi wanakimbilia, na ndo visa yao inasumbua kupatikana kuliko visa ya nchi yoyote ile. Marekani mpaka uje upate visa utoboe kweli, wewe umetoboa kweli kweli. Kwa hiyo hii ndo nchi ambayo ni rahisi kupata kazi kuliko nchi yoyote ile. Natumai mmenisikiliza na kunielewa. Najua hapo tutakwenda kujifunza zaidi na kwenda kuwafundisha wengine. Naamini umekwenda kuelewa zaidi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, share, like kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Asante.